Jamaa anayeshukiwa kuwa mwizi alipatikana leo asubuhi akiwa uchi ndani ya duka lililovamiwa usiku wa kuamkia leo eneo la Kisimani katika kaunti ya Mombasa. Anasema haelewi ni vipi alivyojipata katika hali hiyo, huku wafanyabiashara wakiachwa na mshangao kwani hakuna lolote lililoibiwa dukani. Alifungiwa dukani na wenyeji hadi pale polisi walipofika na kumchukua kituoni, jinsi mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai anavyoeleza.
Mungu wangu, maisha yangu.
Sami Ngoa aliamka asubuhi katika duka hili lililoko Kisimani la kushona viti vya magari akiwa uchi wa mnyama bila ya kufahamu ni vipi alijipata katika hali hii wala hata kujua nguo zake ziliko.
Mimi nimeamka saa hii ndio jamaa au bro ananiamsha hapa, anasema sio anasikia kesi kesi sio. Mimi najua nimelala mazee. Hata sijui hata nimeingia mimi naona nimelala.
Ulijipataje hapo? Uliingiaje hapa ndani?
Mimi najua nimelala.
Ni tukio lililoacha wengi vinywa wazi, kwani lango la duka hili lilivunjwa ila hakuna chochote kilichoibwa. Inakisiwa kwamba Ngoa ambaye ni mwendeshaji bodaboda alikuwa na wenzake wakitekeleza uhalifu.
Ai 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 ai. Pikipiki yangu KMFZ 322B. Yaani pikipiki yangu sijui maliko sasa.
Si mlevi, ako uchi wa mnyama na ako ndani. Nakuta ako ndani amelala kabisa. Sasa nikaona either ni kubandikiwa ama siwezi sema, lakini wacha sheria ifuate mkondo wake.
Hii mlango ni wa chuma, imevunjwa vipi? Kufuli imekatwa vipi mpaka ameingia ndani? Kwa hivyo huyu ni kama alikuwa na wenzake, dozi kamzidi akalala. Unajua wengi wa hawa vijana kabla hawaja commit crime huwa wanapiga dozi ya vileo. Sasa inaweza kuwa hiyo dozi ilimzidi akalala flat.
Babake Sami alipigiwa simu na kuwasili muda mfupi kutoka mtaa wa Vikwatani.
Na sina nguo. Ai, mimi maisha yangu imefika wapi? Ai. Ai, bro, angalia. Piga hata mamangu akikuwa mbele yangu kidogo ndapata yani at least nasikia raha. Mama.
Inaniaibisha. Sasa hiyo ni lesson kwake. Ajue mimi nilimwambia nataka kupeleka college, yeye akashika mambo ya boda boda. Sasa hii ni arudi kwangu mimi kama mzazi, arudi kwangu anielewe yule. Kwa sababu mimi sitaki watoto wangu waende hivi hivi, nataka ni mahali nachora wafuate vile nachora.
Jamaa huyo sasa yuko katika kituo cha polisi cha Nyali, uchunguzi ikianza kutegua kitendawili hicho. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.